Lakini wale ambao wa mno mno bado wanaendelea na matibabu kama Yakuba Ninja na Kibwana Shomari pamoja na Crispin Ngushi. Wengine wamekwisha recover, kama unaona Yusuf Athmani amekwisha rejea kikosini na alikuwa sabu. Dennis Nkane alikwisha rejea kikosini na alikuwa sabu. Kwa hiyo wanaenda wanapungua. Jesus Moloko ameumia, lakini madaktari wamekwisha fanya treatment na tunategemea Ijumaa watatupa ripoti kama majeraha yake yako namna gani, kama anaingia kwenye kikosi, anaendelea na mazoezi au kuna jambo lingine linahitajika. Wengine majeruhi wengine ni wa kawaida. Sam Abubakar alikuwa anaumwa na malaria, uwezo ukasema atapona leo wala kesho, lakini tuseme anaendelea vizuri. Kwa hiyo hopefully kwamba tutarecover na Mwenyezi Mungu tunamuomba aendelee kuwajalia afya njema wachezaji wetu, waendelee kurecover ili tuwe na squad ambayo imekamilika. Huwezi kuwa na hofu kwa sababu ya maandalizi ambayo unakuwa nayo. Mpira sio bruise kwamba tutakaa tunacheza kwa kukumbatiana, ni lazima mtagongana, wakati mwingine mtaumia. Kwa hiyo hiyo inatarajiwa. Lakini hatuna hofu. Hofu imetuingia kwamba idadi imekuwa kubwa, lakini pia hofu inaondoka kwa sababu wanaenda wanapona, wengine wanarejea mazoezini. Kwa hiyo hofu inakuwepo kama mtu mmejeruhi labda wote unaona wameumia wachezaji kama 6 7, alafu wote mnaambiwa hawa mtawakosa kwa kipindi cha nusu ya msimu uliobakia. Hapo mnaweza mkaingiwa hofu. Lakini haya majeruhi kaingia uwanjani katoka nje katibiwa karudia, yale ni majeruhi ya kawaida. Kwa hiyo sisi hatuna hofu, tuna kikosi kizuri na tunaamini kwamba timu ya madaktari inafanya kazi vizuri kuhakikisha kwamba wachezaji hawa wanarejea haraka, na chini ya ufadhili na udhamini wa ndugu zetu wa GSM tunaona kabisa kwamba linapotokea la mno ambalo linakuwa gumu, basi tunafanya external consultation ili watu waweze kupata matibabu ya haraka zaidi. Mkulima mzuri ukipewa hata jembe ambalo halikati utajua namna ya kulilimia. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba tunaweza tukaamua kwenda kwa sababu tunaruhusiwa kikanuni kwenda kufanya mazoezi, na tunaweza tukaamua tusiende, lakini tukafika uwanja una vipimo vile vile, tukaangalia tu hii ndo arc ya kupigia kona, hii ndio D pale wanasema hapa ndo ndani ya boxi, hiki ndo kiduara cha penalty, hapa ndo tutakapoanzishia mpira. Mpira ukifika hapo utakuwa umetoka. Wachezaji wale wanajua. Kwa hiyo sio lazima sana kusema tukautumia ule uwanja kwa mazoezi. Kwa mujibu wa ripoti ya daktari, majeruhi wanaendelea vizuri. Kwa hiyo hopefully kwamba watarecover mpaka kufikia hiyo Jumatatu, Jumanne kwa ajili ya mchezo huo.
Wa mashabiki, maana kuna wanachama na mashabiki.
Alafu wanakuja na mashabiki yani.
Hiyo itakuwa ni nzuri ukiwa na records za mashabiki wako wote ambao wamejisajili, na inaweza ikakupa wakati mzuri sana hasa wa kunegotiate deals, sponsorship na nini. Unajua kabisa mimi kijiji changu ni hiki, na ukisponsor Yanga maana yake na watu hawa ambao watasapoti, wataona bidhaa zako, watanunua, watafanya nini hivyo, kuliko kusema mimi na mashabiki wengi, ukiulizwa wangapi tunaanza kila siku hakuna rekodi maalum mpaka sasa mashabiki wa Yanga wala ya Simba. Na ndio maana inaonekana Simba na mashabiki, mtu ana mwingine anakuja tu anakuambia katika mashabiki 10, 8 wa Simba. Lakini hakuna proof mpaka sasa.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa mfumo huu itatupa sasa namba halisi ya kujua okay, Yanga na mashabiki wangapi na wanachama wangapi na kuendelea vitu vingine.
Mfano mdogo tu Mwanaidi, naomba unisomee hii orodha ya baadhi ya ule usajili wa kidigitali. Umeona hapo tawi pamoja na naona
Sawa sawa. Haya, tawi namba 1 Dodoma makao makuu, wanachama 204. Tawi namba 2 Yanga Mwanza mjini 184.
wanachama hao.
Ehe, namba 3 Kariakoo 175. Namba 4 Bukoba 171. Namba 5 Viva. Vipi tunapo hapo? Kwani mbona imekuwaje? Hizi na wenyewe.
Kwa hiyo kabla hujaishia mbali, tawi namba 1 tu la Dodoma
Kabla sijaendelea naona
Yeah.
limeshaingiza milioni 5,916,000.
Ndio.
tayari ushapiga hesabu
Ndio.
Tunajua Dodoma inaingiza hiyo hela.
hapo.
Umeona hiyo kitu?
Milioni ngapi?
Milioni 5,916,000 mpaka sasa.
Mpaka saa hii.
Kwa hiyo ukijumlisha matawi yote unapata toto, na hicho ni kitu kizuri kwamba hiyo ilikuwa mfano.
Sasa hebu mpe atujumlishie.
Sasa ni mfano tu, ndio maana nimekupa hii Mwanaidi usome.
Jumlishie hapo tujue mpaka sasa hivi Yanga wana shilingi ngapi.
Yaani hii ni miongoni mwa wazi ambao nilikuwa nauzungumzia mimi Musa Mwakisu. Kwa tunafahamu na
Lakini Mkai, wewe umepata access ya kupata kwa sasa hivi.
kwenye peji ya Yanga hii hapa
Kuna watu hawana hizo peji.
Ndio
Yaani unafikiriaje wale? Unajua Yaani hiki kitu tusiangalie kundi fulani la watu. Unajua kwa mfano kama sasa hivi mimi nasema kuna kundi fulani ambalo limetengwa.
Yeah.
Kwa mfano kuna watu ambao by nature, unajua kila binadamu ana mtindo wa maisha yake. Kuna mtu mwingine anaamini kwenye matawi si sehemu sahihi kwake. Yaani anaipenda Yanga lakini kwenda yaani kuzoea kukaa kwenye labda matawi, labda kuna anatafsiri tofauti kuhusu neno matawi. Huyu unamfikiaje?
Hana imani au hana imani.
Nafikiri si ndo nafasi yao itakuja ya mashabiki labda wa kawaida.
Anataka kuwa mwanachama au kisu naye.
Ya, ndo swala la elimu ya jumla inahitajika, ndo nafasi ya watu ambao wapo kwenye utawala wa hizi klabu kuweza kufanya hiyo kazi, kuweza
Yeah, of course.
Kwa hiyo unacho suggest ni kuongeza njia nyingine ya mtu ambaye anaweza akakaa nyumbani akajisajili
kuwafikia watu zaidi.
Akafikiwa, yani akafikiwa, lakini pia
akawa mwanachama. Yaani ni kama vile kubeti. Kuna watu hawataki kwenda kwenye zile center, anakaa zake nyumbani, anaweka zake mkeka kwenye simu yake, ukichanika kimya, ukitoka kimya, hivyo.
ewa. Ya. Hiyo moja, lakini
Lakini huyo huyo unayemsema mwisho wa siku timu ikifanya vibaya ndo wa kwanza kuongea.
pia nanili nani Anuari, huu mchakato ni pesa.
Yeah.
Yaani leo Yanga ikisajili wanachama 100,000 au milioni 1, pesa ambayo Yanga itavuna sio ndogo.
Ndio maana yake.
Sio dhambi ukatoa pesa ili upate pesa nyingi zaidi.
Ya, na pia
Yaani kuna watu wapewe kazi maalum. Unajua kwa mfano kama leo Yanga ilivyokwenda Mwanza kucheza, ikawa na sehemu yake ya kufanya nini? Ya kusajili.
Ya kule kusajili na
Toa
Baada ya mchakato.
wale watu wanatembea nao katika mechi zote.
Lakini huku nyuma unapoacha kuna watu wengine labda wengine walisafiri hawakuwepo Mwanza siku hiyo, wamerudi.
Au sio wote wana access ya kuja kwenye mechi.
Kwa hiyo it's better, ni bora uwe na watu katika kila sehemu. Mtu anajua kwamba hata nisipojisajili leo, kesho nitaenda nitamkuta yule mjisajili.
Yeah, Chazi,
Maana unaongeza fan base hiyo wanachama wako, na mtu anakuwa na uhakika kabisa kwamba
yeah. Yeah.
Na pia kuna msikilizaji mmoja kutoka Bukene, Tabora, anasema kwamba ni sahihi kwa viongozi wanahitajika kwenda vijijini ili waweze kupata elimu, na yeye yuko Bukene, Tabora, ni wilaya ya Nzega, anatusikiliza.
nikienda sehemu fulani nitajisajili na hela inaingia kwa klabu.
Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo halitakiwi tu labda iliishie katika miji mikubwa, inabidi pia waende ndani
Sasa unajua Yanga wametumia njia gani kwa mahojiano ambayo tulikuwa tunafanya na Bumbuli, kwamba wale viongozi wa matawi wa maeneo husika wale ndio wanapewa elimu, alafu wao sasa ndio wanaenda kwa wale wanachama.
ambao waliwapa elimu kipindi kile. Sasa kuna
Kwa mfano ilikuwa ni Januari 8, Yanga walitoa orodha ya matawi yaliyochukua katiba fomu za wanachama, yalifika karibu matawi 274 na viongozi wao walikuwa ni wawakilishi. Sasa wale viongozi wa matawi, sijui mwenyekiti, sijui wapi huko Muheza huko, wale ndio inatakiwa sasa wawe karibu na wale wanachama.
Na hapo ndipo kazi inahitajika pia ya ofisi kuu ya Dar es Salaam kuweza kuwa na watu pia ambao wanakuwa wanafuatilia, je, hii kazi imefanywa kwa ufanisi?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kama mfano kuna mtu ambaye alitoa comment kwamba aliambiwa kwamba walishafanywa mchakato kila kitu, wanasubiri control number.
Yeah.
Je, kuna watu wengine sio waaminifu? Kwa hiyo ni viongozi wakubwa pia wanahitajika kufuatilia katika maeneo yao.
Yeah, sahihi. Sahihi.
Inawezekana katibu mkuu na timu yake wanakwenda, kwa sababu lengo lao ni kuitengeneza labda Yanga ambayo yenye nguvu kubwa ya kiuchumi. Kwa hiyo ni lazima pia watumie nguvu yao, maarifa yao ya kiutawala kuhakikisha pia watu ambao hawafahamu haya maswala waweze kufahamu kwa ukubwa zaidi.
Kiukweli mimi kwa hatua Yanga wanayokwenda nayo, huu wazi wanaoweka katika peji yao ya Instagram ni uwazi mkubwa sana.
Halina shida hilo, halina
Sasa
Ndio
shida.
kilichobaki, na ni kitu kizuri sana, kilichobaki kwenye eneo hilo sasa la usimamizi zaidi.
kinachotakiwa.
Ya, hapo ndo sehemu kubwa.
Yeah, yes.
Na ndio maana tukasema kwamba yani walichofanya Yanga ni kitu kikubwa sana.